Mwanamuziki maarufu wa pop na R&B Rihanna anaripotiwa kuwa na mpango wa kufanya mfululizo wa maonesho ama matamasha muziki 6 katika uwanja wa London ambao zamani ulijulikana kama uwanja wa Olympic unaobeba watu 63,000 mnamo Julai mwaka huu. Iwapo mpango huu utathibitishwa, itakuwa ni mara yake ya kwanza kufanya maonesho makubwa muziki karibu mwongo mmoja baada ya ziara yake ya mwisho wa dunia mwaka 2016. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, maandalizi ya tamasha hilo yako katika hatua za mwisho na tangazo rasmi linatarajiwa kutolewa hivi karibuni. Matamasha haya ya msanii huyu yatafuatia wiki moja tu baada ya tamasha la Glastonbury la mwaka 2025 ambalo Rihanna pia anadaiwa kuwa mtumbuizaji mkuu. Tarehe zinazotajwa kuwa maonesho ama utumbuizaji wa msanii huyu katika uwanja wa London ni Julai 4, Julai 5, Julai 8, Julai 9, Julai 11 na 12. Na kwa kuzingatia tarehe hizo, maonesho haya yataonekana kuwa sehemu kubwa ya ratiba muziki kwa mwaka 2025 na Rihanna na wafuasi wengi duniani kote, hasa katika mataifa yanayozungumza Kiingereza kama Uingereza, Marekani, Canada na hata Australia, jambo linalofanya maonesho yake ama matamasha yake kuwa miongoni mwa matamasha makubwa zaidi kwa mwaka huu. Ziara yake ya mwisho ilikuwa ni Anti World ya mwaka 2016, hatua hiyo ambayo ilifuatia baada ya kuacha albamu yake ya Anti, na baada ya hapo Rihanna amekuwa mbali na matamasha moja kwa moja ya muziki, akielekeza nguvu zake kwenye kampuni yake ya urembo na mitindo ya Fenty. Hata hivyo, alifanya kurejea aliposhiriki kwenye onesho la mapumziko ya Super Bowl Halftime Show kwa mwaka 2023 ambako aliweza kuwavutia watazamaji wengi tu kimataifa. Pia alishiriki kwenye soundtrack mbili ya kazi za filamu ya Black Panther Wakanda Forever, jambo lililodhihirisha kwamba bado kuna uwepo wake mkubwa ama uwepo endelevu katika tasnia ya muziki. Matamasha ya London yanatarajiwa kuwa moja ya matukio makubwa sana kwa sababu itakuwa ni kurejea kwa Rihanna kwa namna kubwa. Mashabiki wake wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana tangazo lolote kuhusu maonesho ya kimuziki ama ujio wa nyimbo ama album yote mpya, na uwezekano wa ziara hii unaweza kuwa tukio muhimu katika historia ya muziki wa pop na R&B. Hata hivyo, ripoti nyingine zinadai kuwa Rihanna anapanga pia kupiga show katika uwanja wa Wembley mnamo Agosti 20 mwaka huu 2025, hali inayotilia shaka uwezekano wa matamasha katika uwanja wa London. Na ripoti hizi kupingana zinawafanya mashabiki wake kuwa na shauku ya kusikia tangazo rasmi kutoka kwa wawakilishi wa Rihanna. Hii hapa ni SnS Management.